Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa takriban michezo mitatu iliyopita, klabu ya Simba haijaweza kupata ushindi wowote, zikiwa ni sare tatu mfululizo. Walianza kwa Polisi Tanzania, wakaja kwa Yanga, wakaja pia kwa Namungo. Hizo zote ni sare, lakini tayari uongozi wa klabu ya Simba wameanza kutazama ni namna gani kuelekea msimu ujao watakiboresha kikosi chao, yaani kiwe kikosi chenye mvuto na kiwe kikosi ambacho kinaogopeka zaidi upande wa Tanzania pamoja na Afrika. Tayari uongozi wa klabu ya Simba umeanza kuwatazama wachezaji ambao hawastahili kuwepo ndani ya kikosi chao. Wengi wanamaliza mikataba yao, lakini pia wengine masuala ya kinidhamu. Moja kwa moja uongozi wa klabu ya Simba wamepanga kuachana na wachezaji hao. Sasa hii leo uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuthibitisha juu ya kuachana na winga wao Mghana Bernard Morrison mwisho wa msimu huu. Uongozi wa klabu ya Simba umeeleza kuwa hawatoweza kumwongeza mkataba mpya Bernard Morrison kutokana na masuala yake ya kinidhamu yaliyokithiri mara kwa mara. Simba tayari wamethibitisha taarifa hiyo kwamba Bernard Morrison hatoweza kuongezewa mkataba baada ya kumalizika kwa msimu huu. Ya maana kwamba mkataba wake utakapomalizika basi moja kwa moja watampa mkono wa kwaheri. Tayari Simba msimu ujao wamepanga kufanya usajili wa wachezaji wakubwa wenye viwango vya hali ya juu ili wafanye vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania pamoja na michuano ya kimataifa. Tayari mchezaji kama Victorien Adebayor anatajwa kuja kujiunga na klabu ya Simba msimu ujao. Luis Miquissone anatajwa kujiunga na Simba pia kwa mkopo. Hivyo tayari nafasi ya Bernard Morrison ndani ya miamba hii ya hapa nchini wameona isiwe vyema. Mkataba wake tayari unamalizika, hivyo hawataweza kumuongeza kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Upande wa Morrison, masuala ya kinidhamu kwa upande wake ni suala ambalo sio geni. Tangu akiwa ndani ya klabu ya Orlando, alipoenda kuchezea AS Vita, ndani ya klabu ya Yanga na hata Simba, masuala ya kinidhamu yamekuwa yakijirudia rudia. Kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tuliweza pia kuona Bernard Morrison akienda kupanda gari lake binafsi na kuondoka uwanjani bila kwenda kupanda kwenye bus na wachezaji wenzake. Baadaye klabu ya Simba wakaona wakamwacha da, lakini pia aliweza kukamatwa baada ya kumchoma bisbis mchezaji wa shabiki wa klabu ya Yanga ambaye alikuwa anamzomea. Hayo ni matukio ambayo amekuwa akiyafanya Bernard Morrison. Masuala ya kinidhamu ndio ambayo yanaifanya pia klabu ya Simba isiweze kumuongeza mkataba Morrison. Kwa upande wako pia unadhani Morrison anastahili kuendelea kusalia ndani ya Tanzania au klabu yoyote isiweze kumsajili aondoke zake ndani ya nchi hii? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.